Na huku gharama ya maisha ikiendelea kwenda juu, NTV inakurejesha kwa ahadi zilizotolewa msimu wa kampeni, Frida.
Na upande wa Azimio la Umoja ndio sasa unapiga kelele kuhusu gharama ya maisha. Lakini je, ahadi za Azimio kuhusu gharama ya maisha zilikuwa zipi?
Na baraza mbadala la mawaziri ambalo kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka alikuwa amelitangaza na kuahidi liko wapi?
Bila shaka mwanahabari wetu Ibrahim Karanja anatathmini.
Huku maandamano yanaendelea dhidi ya serikali yakiegemezwa kwa gharama ya maisha, NTV inarejelea ahadi iliyotolewa na Azimio kuwa wangebuni baraza mbadala la mawaziri ili kuwapiga msasa maafisa wakuu wa serikali ya Kenya Kwanza.
Majuzi baba akirudi, we are going to announce our shadow cabinet. Shadow cabinet, because we want to hold them to account. Complete with our own budget.
Siku 155 baada ya Kalonzo Musyoka kwa mara ya kwanza kuweka wazi nia hiyo, bado Azimio hawajafanya chochote kuhusu swala hilo. Kwenye manifesto yake wakati wa kampeni Juni 6 mwaka uliopita, Azimio walitaja jinsi ambavyo wangepambana na gharama ya maisha.
We will subsidize our agriculture by providing farm inputs, providing seeds, providing fertilizers and chemicals at subsidized price. Effective from October this year, a bag of fertilizer will cost not more than 2,000 shillings from 6,000 shillings currently. The field of economic stimulus, because we are in the post-COVID era, will roll out an economic stimulus and recovery program. 2, in agriculture, we'll review all the policies, laws, standards, and norms to guide the sector. 3, we'll introduce minimum guarantee.
Swala la gharama ya kawi ambalo kwa sasa ni tatizo nchini pia lilitajwa na Azimio, huku ahadi zaidi ikiwemo kuipa kila familia maskini shilingi 6,000 ya kujikimu kila mwezi, kando na bima ya afya ya Baba Care, pamoja na kufanya masomo kuwa bure kutoka shule ya msingi hadi chuo kikuu, ikiwa mojawapo ya mbinu walizokuwa nazo Azimio kupunguza gharama ya maisha.
These are the aspirations of the youth, of women, of children, and of the men of Kenya. It is a set of priorities that will propel Kenya forward towards prosperity.
On the issues of health, you have already been told your Baba Care is going to ensure that all Kenyans have got access to good health care. All Kenyans will be taken care of. We don't want to see any Kenyans dying from terrible diseases. I've said that education is going to be free. By free, I mean free. Truly free. True. Our children will have access to free quality education from primary to university.
Na hata wanapoisukuma serikali ya Rais Ruto kuimarisha mambo, Azimio wataelekezewa macho yote kuona iwapo mapendekezo waliokuwa nazo ni miongoni mwa mambo watakayoipendekezea serikali.